لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Ajili ya kupitia kitabu cha Uislamu na Uzalendo ambacho kimeandikwa na Sheikh Issa Othman Issa. Kwa hiyo lengo letu la leo ni kupitia kile kitabu na kuweza kukithibitisha na kutoa maoni kuhusu yaliyomo ndani ya kitabu ili kitakachotoka mwisho kiwe kinajumuisha na ukamilifu wa elimu mbalimbali ambazo tunazo kama wanazuoni wa Kiislamu. Lakini pia fursa ya kwetu sisi kujumuika pamoja. Fursa hii si nyingi sana, lakini ni fursa muhimu kukaa pamoja kama wanazuoni wa Kiislamu kujadili masuala ambayo ni muhimu sana kwetu sisi binafsi kama waumini, lakini pia kwa taifa letu na katika maeneo yetu ambayo tunaishi. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hayo ndio malengo makuu ya kukutana leo, na walioko mbele yako ndio ambao leo hii watatekeleza jambo hili tukishirikiana kwa pamoja. Karibuni sana na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Waziri wa Mambo ya Ndani Injinia Masauni, Mufti, Sheikh Mkuu wa Tanzania, kiongozi wetu wa kiroho, mzee wetu, mlezi wetu Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, wajumbe wa Baraza la Ulama, kuanza na katibu Sheikh Ali Mkwegore, mshauri wa Baraza la Ulama, Sheikh wa mkoa, mashekhe mbalimbali wa mikoa na wengine kutoka taasisi mbalimbali, maimamu. Kwa ujumla, neno lililozoeleka ni lile la kusema kila mmoja ajue nimemtambua kwa nafasi yake. Tumekutana leo hapa tumewaomba mje kusaidia kupitia kitabu, na kitabu hiki ni mtiririko wa vitabu ambavyo Mheshimiwa Mufti amekuwa akinielekeza na kunitaka nifanye. Kwa hiyo huko nyuma Nimefanya kwa ridhaa yake na yeye kupitia na kuona hili liko sawa na kuendelea. Kwa hiyo leo hii ni mwendelezo huo wa kuzungumzia na kueleza jambo ambalo kama mnashuhudia nyote, kunakuwa na misukosuko mtaani ya kuonekana suala la uzalendo na Uislamu ni vitu viwili tofauti, kwamba haiwezekani mtu kuwa Muislamu kisha akawa mzalendo, kama kwamba ni vitu haviwezi kukaa pamoja. Na kwa kuwa tafsiri na maana ya uzalendo inayotambulika kwenye Uislamu na ile inayozungumzwa huko nje pengine pia inachangia kufanya ionekane ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwa maelekezo ya Mufti ndiyo sababu ya kuwaletea draft ya kitabu hiki ili muweze kupitia, na yeye kama kawaida huwa anakuwa mtu wa mwisho kabisa baada ya nyinyi, nikipokea yale ya kwenu kisha napeleka kwake. Sasa yeye anapitia tena na kurekebisha, basi inakuwa tayari kilichokusudiwa kwa kutoka. Kwa hivyo tafsiri za uzalendo ziko nyingi, lakini moja ambayo mtaikuta ni ile tunasema uzalendo ni tunu adhimu inayomgusa kila mmoja wetu kama raia wa taifa. Katika Uislamu, uzalendo ni zaidi ya hisia za kawaida, ni sehemu ya maadili yanayokubalika, yanaunganisha imani na jukumu la mtu kwa jamii na nchi yake. Tafsiri nyingine utaikuta wanasema uzalendo unamaanisha hisia za mapenzi, kujitoa na mshikamano wa dhati wa mtu kwa nchi yake. Ni dhamira ya kuilinda, kuithamini na kuiendeleza nchi kwa njia zinazofaa. Na hili tunaliona kwenye mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu kupenda kwao, kupenda pahala ambapo amezaliwa, amekulia, amekunywa maji ya pale, amevuta hewa ya pale, sio jambo baya na ni jambo linaloendana na mafundisho yetu ya Uislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotakiwa kuhama katika mji wa Makka, maelezo yale ni maarufu kwamba alitoka akaangalia mji ule na kusema nao akiuambia, ma atyabaki min baladin wa ahabbaki ilayya walaula anna qaumi akhrajuni minki ma sakantu ghairak, kuonyesha mapenzi yake kwa mji wake, kwa nchi yake, kwao. Kwa hivyo si jambo ambalo haliendani na mafundisho yetu, lakini tunao watu kwa bahati mbaya sana, wao ndo vinara wa kuwaambia na kuwaaminisha waumini kule kwamba hivi vitu haviendi pamoja, havihusiani. Kwa hiyo sababu kubwa ya kuandika na kutaka mpitie na yale tuliyoyakusanya mle ndani myaone, kutakuwa lazima kuna mambo ya kuongeza, kutaka ufafanuzi zaidi, ili tutengeneze kile tunachokiita sense of ownership, kwamba kila mmoja awe alishiriki vizuri, na kutoka pale basi tuone umuhimu wa hili nalo kulizungumza, kwa sababu watu wetu kule wanadhani hivi vitu havihusiani, na ndio maana unaweza kukuta huyu mtu tunaye msikitini, lakini yeye ndo anashiriki kuharibu miundombinu iliyopo katika eneo lake. Hivi karibuni tumeshuhudia, sote tumefurahia miundombinu ya treni ya mwendo kasi, lakini baadaye tumeshuhudia watu wamekamatwa. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani yupo hapa, kwa kuhujumu kwamba wao ndio wamekwenda kukata waya, wameng'oa hiki na kile. Sasa hii sio uzalendo na si jambo la sawasawa. Lazima tuwaelekeze watu wetu, tuwafundishe, waelewe, wasimamie kila kile chenye maslahi kwa nchi na wawe tayari kukilinda, kwa sababu kufanya hivyo ndio Uislamu. Huko mkasa huwa napenda kuzungumza kwa kumalizia, Mheshimiwa mgeni rasmi na Samahat Mufti, wakati fulani kulikuwa na vifurushi, haya makampuni ya simu yanaweka, yanasema bwana, hiki kifurushi cha mwanafunzi. Kwa hiyo kwetu kule Kijitonyama kuna kile chuo cha ustawi, waliweka pale kwamba wanafunzi wanapata access ya internet.
Lakini kukawa kuna utaratibu, unakuta gari zimepaki au daladala zikifika pale watu ndo wanajiunga. Sasa nilipopata kuzungumza na baadhi ya vijana, niliwaambia kufanya vile bwana ni makosa, kwa sababu waliotoa wamekusudia wanafunzi na wewe unajijua sio mwanafunzi, kwa hiyo unakosea. Mmoja akaniambia, bwana shekhe, tena umezidi Uislamu mpaka kwenye mabando. Kwa hiyo yeye anaona hivyo vitu havihusiani, na ukimwambia mtu ukipita kwenye taa nyekundu unakosea, pia anaona haihusiani taa nyekundu na Uislamu vinahusiana wapi? Kwa hiyo nadhani ni mambo muhimu, wanazuoni nyinyi mnajua zaidi, kutafuta namna ya topic za namna hii kuzifikisha watu wasitofautishe kwamba hii haihusiani na dini, huku niko huru nitafanya nitakavyo, lakini mradi na swali inatosha. Kwa ujumla mengi mtayaona ndani ya kitabu. Huu ni utangulizi ambao Mheshimiwa Mufti aliona inapendeza mimi nianze kusema kabla ya zile salamu na yale yanayokuja kufuata. Kwa hiyo kwa haya machache, mengi utayakuta ndani ya kitabu. Niwashukuru sana na nikushukuru Mheshimiwa Mufti, badala ya kuamua kama kawaida ungesema tu malizeni afu uniletee, umeamua uje mwenyewe katika kuhakikisha ile jambo linakwenda sawa. Na la mwisho mtalikuta nyote mnajua panazungumzwa zile dharura tano Uislamu umekuja kuzilinda. Samaha Mufti alikwenda kwenye baadhi ya mikutano, nafikiri ilikuwa Egypt kule, akakuta wanasema kuna haja ya kuwepo na dharura ya sita ambayo ni hubbul watan au hifdhul watan. Kwa hiyo badala ya zile tano hii iwepo ya sita, na kwamba tano zile ili zikae vizuri, zipate kituo pa kufanyikia vizuri, zinahitaji hii ya sita ikikaa sawa sawa ndio zile zitatekelezwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ahmad man anzala asdaqa al-kalam ala nabiyihi liyu'jiza al-anam, akhassahu bi afsahi al-maqali asahihi wa aisari al-khisali, salla alayhi Allahu ma ali lahu wa sahbihi wattabi'ina subula musalliman ma duwinat minhu sunan mubayyanan minha sahihu wal hasan. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mzee wetu, hoja yetu, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, wajumbe wote wa Baraza la Ulama mliopo hapa, akiwemo mwenyeji wetu pia ambaye ndio mwenyekiti wa Mwenye Baraka Foundation, mashehe wa mikoa mliopo, mashehe wa wilaya, maimamu na sote hadhira tuliokuwa katika nyumba hii, wanahabari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi yangu nilotumwa ni kutoa salamu za mkoa. Tuanze kwa kusema mkoa wetu ni Dar es Salaam, ismu min asma alkhair, jina miongoni mwa majina ya kheri. Nianze kwa kutanguliza kuwakaribisha katika Dar es Salaam. Dar es Salaam kama jina lake ni mji wa amani, na amani imetawala, japokuwa wiki moja nyuma tulipatwa na janga la kuporomoka kwa jengo na tukawapoteza baadhi ya wapendwa wetu na wengine kupata majeraha. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe waliotangulia mbele ya haki, lakini na wale wote ambao kwamba wameumia katika tukio kama lile, Mwenyezi Mungu awaondoshee machungu, na sisi atupe subira na aendelee kutuepusha na majanga haya. Mheshimiwa mgeni rasmi na meza kuu yote, salamu za mkoa, niseme tu kwamba tumevutiwa na tukio hili la pitio la kitabu hiki kinachohusu uzalendo. Kama tulivyomsikia mwenyeji wetu akitumaanishia maana halisi ya uzalendo, ikiwemo upendo, mshikamano, lakini mtu kujitoa kwa ajili ya nchi yake. Niseme tu ofisi ya Mufti ya mkoa wa Dar es Salaam chini ya mimi mtumishi wake, katika kulihakikisha na kulithibitisha hilo, karibuni hivi tutakuja na jambo kubwa litalohusu wengi katika waliokuwepo hapa wa mkoa wetu, hususan maimamu. Tutapita katika misikiti yote tukiaminisha kwamba ni chachu ya mwanzo wa amani, kama alivyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man dakhalahu kana amina. Tumetizama Kwa siku za karibuni, badala ya kuwa msikiti ni kimbilio, sasa imekuwa msikiti ni sehemu ya kuikimbia. Kuna baadhi ya misikiti ukitajiwa majina yake unaweza hata kufunga macho au ukatapika, kwa sababu tumepewa kazi ya kuutuliza mji, kuurudishia katika hali ya kawaida, tukiwa kama wazalendo wa mji huu. Mheshimiwa Mufti na mgeni rasmi, tunaomba tu tupewe ruhusa hiyo kwamba tutakuwa na tume itakayopita katika kila misikiti ile iliyokuwa katika nafasi ya kusajiliwa BAKWATA, lakini hata ile ambayo kwamba pia bado, lakini kujua yote ipo katika mji wetu wa Dar es Salaam, lakini ili tufanikiwe kufika katika kuipenda nchi yetu, kujitoa kwa ajili ya nchi yetu, lakini kuhakikisha tunarudi katika nafasi aliyotuachia nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mengi yote haya tutataraji baraka zenu, lakini ushauri wenu pamoja na msaada wenu. Kwa haya machache niseme tu karibuni Dar es Salaam, karibuni katika pitio la kitabu hiki. Mwenyezi Mungu awalipe kila la khair, wa ma alaina ila albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, wal afwa minkum.
Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi albararatil kiram wa ala kulli man salaka sabilahu waqtafa qafwahu min a'immatil a'lam. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wetu wa mambo ya ndani ndugu yetu Masauni, Mheshimiwa mwenyekiti wa Mwenye Baraka Islamic Foundation na mjumbe wa Baraza la Ulama na imamu mkuu wa msikiti wa Maamur Sheikh Isa Othman, Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Ali Muhidini Mkwegore, Mheshimiwa katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Said Chizenga, Mheshimiwa katibu wa Mufti na naibu katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Musa Hemed bin Juma, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walidi Ibnu Sheikh Al-Hadi, Mheshimiwa mshauri wa Baraza la Ulama na Sheikh wa mkoa wa Arusha Sheikh Shaabani Juma, Mheshimiwa mashekhe wa mikoa ambao nimewaona, Sheikh Kabeke, Sheikh Kabaju, Sheikh Kadidi, Sheikh Kakulukulu na wengine wale ambao sijawaona, mashekhe wa wilaya ambao nimewaona wote wako hapa, mashekhe wa taasisi mbalimbali, Sheikh Mbwana Urari, Sheikh Nuruddin Kishki, mwenyekiti wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa Sheikh Khamis Ibn Said Mataka, mashekhe wote kwa ujumla mliohudhuria na viongozi wa baraza mbalimbali, kila mmoja kwa ngazi yake, wageni waalikwa, vyombo vya habari, vyombo vya ulinzi, kama kuna wakina mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuna jambo kubwa sana ambalo ni nyinyi kama mlivyoalikwa kuja kushiriki katika kukipitia kitabu kilichotungwa na Sheikh Isa Othman chenye anwani ya kitabu cha Uislamu, chenye kuzungumza Uislamu na uzalendo. Hiyo anwani ni anwani kubwa sana na muhimu, Uislamu na uzalendo, jambo ambalo limesahauliwa sana, lakini Nimshukuru Sheikh Issa baada ya kunisikia juu ya swala la uzalendo, kulisemea semea sana, akasema, Shekhe, unaniruhusu niandike? Nikamwambia andika, hata kama mijaladi miwili, wewe andika tu. Tuna haja sana na swala la uzalendo ambalo kama alivyosema mwenyewe katika hotuba yake, yawezekana watu wakaona Uislamu mbali na uzalendo ni kitu kingine, havina maingiliano baina ya uzalendo na Uislamu. Inawezekana watu wakawa wanafahamu hivyo kwamba Uislamu ni kitu kilichopanuka sana, na kwa uwanja huo ameandika kitabu hicho chenye anwani ya Uislamu na uzalendo. Kazi yenu nyinyi ni kupitia kitabu hicho harfan harfa mpaka mwisho, kuona mnaweza mkafanya taadil, imma kuongeza au kupunguza au kuweka faida zaidi kwa maslaha ya watu wetu tunawakusudia ambao ni Waislamu wa Tanzania, kuweza kusoma kitabu hicho na kufaidika na kuibadilisha jamii. Na mimi naamini kitabu hicho sio kwa sababu ya Uislamu peke yake, kwa sababu vitabu vyote husomwa na watu wote. Itatokea hata sio kwa Waislamu kusoma ili kujua neno uzalendo lina faida gani na linakaa katika nafasi gani. Kwa kazi yenu nyinyi ni kuangalia kitabu hicho na kukipitia kwa makini na kuona mnasaidia na nyinyi kiasi gani hili swala la kwamba muitwe mashehe wa aina mbalimbali. Na ndio maana si kama kuna watu wa BAKWATA peke yake hapa, pana watu wa aina mbalimbali na taasisi mbalimbali, kwa sababu sote tunajenga jengo moja kama nilivyosema pale msikiti wa Manyema. Mmeitwa ili kukipitia kitabu na kuona kwamba tunakiweka katika sura ya kuwa chepesi kusomeka na chepesi kueleweka. Kazi hii ndio kazi mtakayoifanya baada ya hapa. Lakini mimi nimeambie tu kumikumbusha kwamba innal mustashara mu'tamanun alhaditha, innal mustashara mu'taman fa idha stushira falyushir bima huwa ahlu. Wewe muda kuwa umeitwa katika jambo hili, jua ni mtu ulioaminiwa. Kwa hiyo ushauri wako uwe ni ushauri uliokuwa na ikhlas, usiwe ushauri wenye hasadi kwamba kwa nini kaweza kuandika kisha ukatia vitu ambavyo havimo, kutaka kukipotosha na kukiharibu malengo ya kitabu kile. Fa idha stushira falyushir ila akhir alhadith. Kwa hiyo mna kazi moja ngumu sana ambayo Mungu anawatazama. Yaani Mungu anawatazama, mtatoa ushauri gani? Mtatoa marekebisho gani? Mtaona ni kitu gani muhimu kuwekwa katika kitabu hicho? Huenda mtungaji labda amesahau. Ni kitu gani? Sasa mwatazamwa na Mungu katika nyoyo zenu, ikhlasi mnayo? Mnaweza mkafanya linalotakiwa kama alivyoamini mwenyewe mtungaji kwamba nyinyi ni watu wazuri, watu wema, na ambao mtakachokifanya ni sawa kwa manufaa ya Waislamu na Watanzania kwa ujumla juu ya swala zima la uzalendo. Hapa ndipo nilipopaona nipaguse, ili kila mmoja akisimama kuangalia iwe ni pamoja na takwa na ikhlas, sio kwa maana ya kukosoa au kufanyaje. Hakuna mtu amekamilika, alkamalu lillah. Na katika jumla ya jambo zuri ni kule kuona siwezi kukitoa kitabu mpaka niwaite watu wengine, na ndio kawaida ya kutunga. Ukitunga unawaita, unawapa wenzako wawili, wanakipitia, wanakaa nacho, wanakuja kukupa ushauri mpaka kinakamilika kwenye kitabu, kinaonekana kitolewe. Ndio namna kitabu kinavyoandikwa.
Sasa Sheikh Issa amefanya jambo moja kubwa la kuwaita watu wengi wenye nafasi mbalimbali, wengine mashekhe wa mikoa, mashekhe wa taasisi, walimu wa madarisi, wanawazuoni mbalimbali na watu wenye hikma mbalimbali kwenye kujua ulimwengu mbalimbali, pia wote wako hapa, watu ambao wanajua namna ya kuongoza. Wa ala muqaddimatihim waziri wa mambo ya ndani ambaye Mungu kampa uwezo wa kujua mambo mengi na kukaa katika nafasi nyingi ambazo zinampa uzoefu wa mambo kama haya yenye maingiliano katika jamii. Niwaombe mwe makini katika jambo hilo, na msikitazame kitabu, msimtazame mtungaji, mtazameni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anatazama khainatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Ndio kazi ya Mungu. Yaani hata ile jicho unaweza kumtazama mtu afu likafanya khiana lile jicho. Unamtazama mtu kumbe jicho lako linafanya khiana, linaonyesha kwamba humpendi yule mtu, unamkasirikia, unajisikia kigegezi kusimama kwake au kutembea kwake au kukaa kwake. Unajisikia jicho linafanya khiana namna hiyo. Watu wengine hawajui kama ile jicho linafanya khiana, lakini Mungu anaona. Wewe endelea na khiana yako tu, lakini Mungu anaona. Kwa hiyo mkisimama, msimame barabara kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeharibikiwa sana sisi kwa sababu ya khiana. Akifanya mtu jambo zuri, mtu mwingine anakuwa na khiana, mwingine kitabu gani shida nini? Amekuiteni mtu, amekutakeni ushauri, na nyinyi muingie katika musahama. Wewe unafanyaje jambo la namna hiyo? Lakini nataraji kwenu nyinyi Mwenyezi Mungu atajalia mtakaa vizuri. Kuna maneno ya Abu Amr Ibn al-Ala anasema, al-insanu fi fushatin min aqlihi wa fi salamati min afwahi nnas ma lam yadha kitaban au yaqul shi'ra. Anasema mtu yuko katika nafasi katika akili yake, ana nafasi katika akili yake na kwa haisumbuki tena, na anakuwa amesalimika na makanwa ya watu, amesalimika na vinywa vya watu, midomo ya watu, kusemwa maana yake na watu, amesalimika kusemwa na watu, kuguswa guswa na watu, muda wa kuwa hakuandika kitabu, muda wa kuwa hajatoa mashairi, hakuna hata shairi moja ameandika kisha watu wakalisoma, au hakuandika kitabu chochote mwenyewe kajikalia tu. Mtu huyu akili yake ina nafasi tu, imepumzika na amesalimika mtu huyo na ndimi za watu kumsema sema, kwa sababu hakuna cha kumsema. Anasema na nini wakati hana kitabu cha kusomwa? Man sannafa faqad istahdaf, mwenye kutunga ameweka dango. Yoyote aliyetunga ameweka dango, yani ameweka kitu kama goli, kama target, kila mmoja anataka kutupia pale pale, kila mmoja anataka kutupia pale pale. Man sannafa faqad istahdaf. Kwa hiyo nimpe nguvu na kumpongeza Sheikh Issa Othman kwa ujasiri wa kutokuogopa haya aliyoyasema, kwamba nikiandika watu hawatanikosoa, nikiandika watu hawatasema. Ndio wengi mashekhe wenyewe hamtaki kuandika kwa sababu hiyo tu. Nikiandika bwana utakisikia oh, kasema nini, hadithi dhaifu si nini, tustamalu fi fadaili al-a'mal. Umeeleweka? Kwa hiyo nikupongeze Sheikh Issa kwa kazi nzuri, na haswa hii anwani ya uzalendo. Ni jambo moja kubwa sana linalohitajika katika nchi yetu kwa sasa. Na kitabu hiki Mwenyezi Mungu akijalie kiwe katika at-turathul islami, ili kiweze kusaidia hata huku tunakokwenda. Utamu wake na umuhimu wake hauishi. Yaani hakiwezi kuwa ni kitabu kitakwisha alafu watu hawana haja nacho. Kitakuwa kina haja, kina haja, kina haja ila qiyami saa. Na wewe kwa kazi hii ndio yale yale maneno tunasema siku zote, khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye ana manufaa kwa watu, anawanufaisha watu. Nyinyi ni mashekhe, lazima muwe na kazi ya ushekhe, kazi ya kusomesha.
Sikubali uamka asubuhi hujasomesha hata Irshadul Muslimin. Lazima usomeshe vitabu, somesha Irshadul Muslimin, somesha Fathul Muin, somesha Minhajut Talibin, somesha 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 nahau, watu wajue namna ya kutamka vizuri, wasio na broken broken. Jamil almantiqa bin nahwi faman yuhram al-i'raba bin nutqi ikhtabal. Lazima wafundishe watu wajue grama ya Kiarabu vizuri, sio hivi hivi tu. Kwanza utakuwa unadanganya watu, utawafasiria watu Qur'ani, wewe mwenyewe huna ilmu inayokufanya mpaka wewe unajua Qur'ani. Kusomesheni kama mashekhe. Mimi kiongozi wenu wa juu namhimiza mfanye kazi ya kusomesha. Kiamka asubuhi tu unaweza ukasomesha Irshadul Muslimin watu 1000. Wewe ni bora zaidi kuliko mwenye kusomesha minhaji mtu mmoja. Imeeleweka si mpaka hapo eh? Wewe Irshadul Muslimin, wewe ni bora zaidi. Umesomesha Irshadul Muslimin na wewe watu 1000 wamenufaika, wanajua kuswali, wanajua hivi. Mwingine ji sheikh binti sio minhaji ndio, lakini mtu mmoja tu wewe toka usomeshe, au waijua wewe tu lakini hujawahi kusomesha, haina faida ile elimu yako. Ilmu lazima iwe na manufaa. Kwa hiyo shekhe anafanya jambo kubwa sana, na labda ni jaribu kuwasogeza Yahya bin Sharaf an-Nawawi rahmatullahi alayhi, tunamuita Sheikhul Madhhabi. Kama unasoma vizuri madhhabi ya al-Imam Shafi'i, huyu ana jina anaitwa Sheikhul Madhhabi. Nani? Yahya bin Sharaf an-Nawawi. Na huyu ni An-Nawawi, sio An-Nawawi, ni An-Nawawi, An-Nawawi mwingine. Yahya bin Sharaf an-Nawawi alikaa pale Dimashq kwa muda mrefu na alisomesha, na kwa kuwa anajua mtu anatakiwa atafute riziki inayotokana na jasho lake, alimwambia kaka yake, mimi nataka nikae, kazi yangu kutoa fatwa, kazi yangu kutunga vitabu, kazi yangu kusomesha, lakini nitapata wapi riziki yangu? Nalazimika kutoka kwenda kutafuta riziki. Nikitafuta riziki kwa nguvu za kutafuta riziki, sitakuwa na muda mzuri wa kusomesha. Alikuwa kaka na duka kubwa, mfanyabiashara mkubwa. Akamwambia, wewe usiguse kitu chochote, endelea kufanya kazi ya Mungu, toa mawaidha, somesha, toa fatwa, andika vitabu, chakula chako kitatokana na mimi. Akafanya kazi hiyo, ndio ile unavyomuona Yahya ibn Sharaf an-Nawawi kwa daraja aliyokuwa nayo. Lakini siku moja aliulizwa, mbona hujaoa mpaka sasa hivi? Unajua hutakuwa mashuhuri wewe. Watu wanakuwa mashuhuri kwa sababu ya kuoa na za watoto, inakwenda julikana fulani bin fulani. Akasema, mimi nitajulikana zaidi kuliko aliyeoa. Ambao kwa nini? Mimi nimetunga vitabu na naendelea kutunga vitabu, kwa mimi nitajulikana zaidi. Na kweli Yahya ibn Sharaf an-Nawawi anajulikana zaidi mpaka leo, katunga vitabu vingi sana kwa ajili ya manufaa ya Uislamu, na hasa katika elimu ya sheria ameandika sana. Nisichukue muda mwingi, niwatie nguvu na niwape moyo na tuone sisi ndio sisi. Siku moja nilisema katika mawaidha fulani, sikumbuki wapi, lakini nilisema kwamba tusitegemee kuwa na mashekhe wengine zaidi yetu sisi. Hakuna mashekhe, ni sisi. Sisi ambao ni watu wazima sasa hivi ndio wazee wenu, na nyinyi mlio vijana ndio mko nyuma yetu mnatufuata, ndio mnatakiwa msimame na mambo ya kusimamia dini kwa namna zote. Hakuna tena mahala pengine. Tulikuwa tunategemea sisi, hawapo kina Sheikh Muhammad Ayub. Ikafikia mahala huna hata kutalii, huna haja. Kwa sasa utapita tutamuuliza na kwambia hilo kadhaa. Sasa hakuna mashekhe wote Dar es Salaam wakubwa kwa wapi hapa? Sharif Abdul Qadir Junaidi yuko wapi? Sheikh Nuruddin Hussein Shadhili yuko wapi? Sheikh Abdallah Chaurembo yuko wapi? Sheikh Mzee Buna Ali Komorian yuko wapi? Mashekhe wote muondoka mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sisi ndio mashekhe wenyewe. Kwa hiyo tufanye kazi ile ambayo wameifanya wao ya kutunga tunga vitabu bila kuogopa kwamba kuna watu watajaribu kukosoa au nini. Jambo lililofanywa na shekhe, kuna msemo wa Kiswahili unasema, tusiposema sisi yatasema nani? Na tusiposema sasa tutasema lini? Na tusiposema hapa tutasema wapi?
Maneno makubwa mmeyakamate haya. Tusiposema sisi atasema nani? Tusiposema sasa tutasema lini? Tusiposema hapa tutasema wapi? Hizi ndio nafasi. Alfursatu dhahabia athamina, hii ni nafasi, ni golden chance wanasema Waingereza. Kwa hiyo hatuna nafasi, lazima tuzungumzane, tuambiane. Kwa hiyo nirudi tu katika kuwaomba msimame vizuri katika kutoa ushirikiano katika kukijenga kitabu hiki, baadaye tuendelee na mambo mengine. Nikupeni jambo moja ambalo ndio tatizo la hapa Tanzania au East Africa. Hatuna ile silka ya kutunga vitabu au kuandika, hatuna. Lakini wenzetu nchi za Kiarabu kila siku wanaandika, kila siku ya Mungu wanaandika, kila siku ya Mungu wanaandika. Mashekhe wanafanya kazi wanaandika, kila anaweza kuandika anaandika, anaangalia hali iliyopo, mambo yalipo. Ngojeni, kuna kitabu kinaitwa Ar-Risalatul Jamia au jina nyingine inaitwa At-Tadhkiratun Nafi'a, inafahamika sana katika madhhab ya al-Imam Ash-Shafi'i. Kitabu kile usifikiri kimekuja kuja tu hivi. Lazima ujue sababu ya kutungwa kwake. Kitabu kile ilipoonekana ulimwengu umeingia ufisadi, watu hawana uzalendo, watu hawana maadili, watu wameharibika, mashekhe walikutana wakamwambia Sheikh Al-Habibu Zain kwamba andika kitabu chenye kuzunguka katika mzunguko huo. Akajifungia akaandika kitabu At-Tadhkiratu Nafi'a au Ar-Risalatu Jamia. Angalia hata title ya majina yake hayo mawili, Ar-Risalatu Jamia au At-Tadhkiratu Nafi'a, utaona kinavyoendana na kile kitabu na jinsi alivyoambiwa na mashekhe wenzake. Wakakipitia mashekhe wenzake wakisema kiko sawa. Sasa kila mmoja katika sisi akisomeshe, kila mmoja katika wao akashika kukisomesha kitabu kile, kikasomeshwa mpaka kimekuwa maarufu, mpaka kimo ndani ya syllabus ya masomo katika fiqh ya al-Imam Shafi'i. Sasa ndio wakati huu umefika, kama anatokea mtu anaweza kuwa na nguvu ya kuandika. Nilimwambia maneno mengi Sheikh Isa. Mara kwanza kabisa tuliona kwamba tutengeneze kitabu cha Kiswahili cha mambo ya mirathi. Nikampa kazi hiyo akaandika. Nadhani katika mikono yenu mnacho kitabu hicho. Na nadhani hapa leo itakuwa kitabu hicho kipo Sheikh Nasib. Lakini baadaye tukazungumza habari ya mambo ya ndoa na talaka. Akaandika kitabu cha ndoa na talaka. Sikumbuki kama uliwahi kuandika kile kitabu cha huququ zawjain. Bado nilimwambia andika kitabu cha huququ zawjain, yani haki ya mwanaume juu ya mwanamke na haki ya mwanamke juu ya mwanaume. Na amekuwa ni mwepesi ya kuandika. Na tukazungumza tuandike juu ya Uislamu ulivyoweza kuingia Afrika Mashariki, na sikwambii kwetu Tanzania hapa. Kwa hiyo ameandika kitabu hicho, amefika mahala pazuri, na kila mara ananiambia, namwambia hapo kadha, hapa hivi, hapa hivi, mpaka kitabu insha Allah taala baadaye kitatoka. Kilikuwa kitoke kabla hii ya uzalendo. Hii ya uzalendo tumeitanguliza kutokana na umuhimu wake uliopo. Kwa hiyo nakushukuru na kupongeza Sheikh Isa, umekuwa mwepesi. Mashekhe mliobakia wote muwe wepesi wa kuandika. Sheikh Shaaban Juma kwa mtu mzima, lakini anaweza kuandika pamphlet mbili tatu. Sheikh Hamisi Mtupa mpo, Sheikh Chizenga, Sheikh Nurdin Kishki, Sheikh Musa, andikeni. Hata mimi nimeamua kuandika sasa hivi, nimeamua kuandika na kufasiri. Alafu niwahusie baraza la ulama hapa pamoja na mashekhe wengine, kuna vitabu vinaingia ingia madukani lakini havijapitiwa vile vitabu, havijapitiwa. Kuna baadhi ya fulani mimi niliwahi kuvinunua na kupitia pitia, nikaona kuna mambo ya maajabu ndani yake. Hata tafsiri tu ya Kiarabu kwenda kwenye Kiswahili, jalla jalalu, kuna vitu vya ajabu. Sasa huenda watu wengine wana gharadhi nyingine, wana gharadhi ya kutoa msaada wa Uislamu, ni kutaka labda mtu apate pesa apate, ndio anaamua kuandika andika. Lakini kuandika kuna masharti kwamba mtu akiandika lazima kipitiwe kitabu kiangaliwe. Na ndio maana Ikaonekana lazima muitwe, mkipitie kitabu kile, mtoe maoni yenu, mtoe fikra zenu. Ikishakuwa tayari, kama alivyosema Sheikh Issa, nitakileta kwangu, nitakipitia tena upya. Baada ya hapo tutakiruhusu kianze kutumika kwa maslahi ya Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Nafupisha hotuba yangu, ninaombea Mungu kazi hii iende vizuri, iwe na mafanikio, tuweze kwenda katika hali hii kila siku na kila mara. Na wasia wangu wa nyinyi pia kuingia kazini kuandika andika, fanyeni kwa ajili ya kunusuru umma na nyadhi zenu, na nyinyi makhutaba ambao mko mnatumia membari kila siku ya Ijumaa, wahimizeni watu kuwa na uzalendo wa kusoma vitabu. Watu si wasomaji wa vitabu, watu si wasomaji wa vitabu kabisa. Ikiandikwa kitabu mtu anakipita tu, hana uzalendo wa. Ukichukua na watu wa nje, ukiona kwa mfano watu wa nje wakija nchini hapa wanakimbilia kwenda maktaba kwenda kutafuta vitabu wanasoma, lakini sisi wenyewe vitabu vilivyomo ndani humu hatuvisomi. Abdullah Saleh Al-Farsi ameandika vitabu vingi, lakini watu hawasomi. Sheikh Muhammad Ayub ameandika vitabu vingi, ulinde Uislamu wako. Sasa tunatakiwa ndio ujue Uislamu unaharibika wapi. Watu hawana uzalendo wa kusoma. Kwa hiyo mnaposimama katika member, jaribuni pia kutengeneza mada ya kuwahimiza watu wawe na uzalendo wa kusoma ili wajue dini yao na wajue na dunia yao. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wageni waalikwa, mabibi mabwana, waandishi wa habari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ndiye ametuwezesha kukutana hapa leo kwa ajili ya tukio hili muhimu na la kipekee katika historia ya jamii ya Kiislamu nchini Tanzania. Ni heshima kubwa kwangu kualikwa kuwa mgeni rasmi katika mkutano huu wa kitaifa wa wanazuoni wa Kiislamu kwa ajili ya kupitia na kuidhinisha kitabu chenye maudhui yenye uzito mkubwa, Uzalendo na Uislamu. Nimefarijika sana kuwa katika tukio hili lililojumuisha kwanza shehe wetu mkuu Mufti, lakini na wanazuoni mashehe wakubwa katika nchi hii. Naona ni bahati kubwa sana kwangu leo. Kuhusiana na umuhimu wa kitabu hiki na maudhui yake, kitabu hiki ni nyenzo muhimu sana kwa wakati huu ambao taifa letu linapambana na changamoto mbalimbali ikiwemo mmomonyoko wa maadili na kupungua kwa uzalendo miongoni mwa baadhi ya raia. Kitabu hiki kinatufundisha dhana ya uzalendo kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu, dhana ambayo inashikilia kuwa uzalendo wa kweli ni sehemu ya imani na ni utambulisho kwa kila Muislamu. Bwana, mimi niungane na Mufti na mashehe wote waliotangulia kabla yangu kuchukua fursa hii kumpongeza sana Sheikh Issa kwa kuweza kutunga kitabu hiki ambacho kinalenga katika kusaidia kupunguza changamoto ya mmomonyoko wa maadili na kuimarisha uzalendo katika taifa letu. Mheshimiwa Mufti, hivi karibuni nilipata bahati ya kualikwa kwenye tukio moja kule Kisarawe. Kuna taasisi ambayo imeandaa utaratibu wa kutoa elimu ya maadili na uzalendo hususan kwa wanafunzi wa vyuo vikuu wa Kiislamu wa vyuo mbalimbali Tanzania. Nilipofika, kwanza kabla sijafika, baadhi ya washauri mbalimbali, kama mnavyofahamu, kwa nafasi yangu ninapopata mialiko kama hiyo, Hupenda kupata taarifa ya wahusika na tukio husika, sababu nakwenda sio kama mimi, nakwenda kwa niaba ya nafasi ambayo amepewa dhamana kusimamia. Lakini nilipata taarifa kwamba nilishauriwa kwamba nisiende. Kuna changamoto za hapa na pale, Mheshimiwa Waziri, tunadhani hapa, tunahisi usiende hapa. Nikafanya utafiti wangu kuuliza Mufti anafahamu hii taasisi kwa njia nyingine. Nikaamba Mufti anafahamu na alishawahi kufika hapa. Nikasema mimi nitaenda hivyo hivyo. Nilipofika kule hata hatujatoka, wale wale ambao walinishauri nisiende wakaanza kuniambia, unajua mheshimiwa, tulikosea kosea. Hapa kuna matatizo kama yale ambayo lakini kubwa ambayo nimeamua kutoa mfano, nilivutiwa sana nilipofika pale Mufti kwenye ile taasisi, nilivutiwa sana na jinsi ambavyo wana sikuamini jinsi ambavyo wameweza kubadilisha tabia za vijana ambazo zilikuwa mbaya sana, vijana wa Kiislamu. Kwa mfano, kuna binti moja alikutana naye, anasema yeye anasoma Morogoro Muslim University. Anasema yeye alikuwa analipiwa ada yake na wanaume watatu, mtoto mdogo sio miaka 22, 23, ana wanaume watatu hawajuani ambao ndio wanamlipia chuoni. Machozi yanamtoka, anasema kwa kweli ile ambayo nilikuwa nalifanya, nikasema hichi kitabu kitasaidia sana kwenda kuongeza nguvu kule. Lakini niliona nitoe mfano huo kwa sababu kwanza ni jambo lenyewe lilitokezea hivi karibuni. Hata jana nadhani kama siku mbili nyuma walikuja kunitembelea ofisini, kuna ahadi nilitoa nikawakabidhi, lakini wakati wanaondoka walikuja na kina mama ambao ni walimu pale wengine. Naona wakati wanaondoka wanasogeza viti, wanavipanga vile viti. Nikasema sasa, kwa hiyo wanafikiri wako nyumbani kwao, wanasogeza viti. Maadili yamevuka mipaka. Sasa niseme jitihada hizo na jitihada za hivi vitabu kwa kweli ni jambo ambalo naona sasa kama taifa, mashehe wetu na hasa hasa Mufti, hizi pongezi na shukrani zije kwako, maana wewe ndio kiongozi wetu na haya yote yanatokea chini ya uongozi wako na mchango wako katika haya ni mkubwa. Mwongozo uliompa Sheikh Issa kutunga hichi kitabu, jinsi ambavyo mwenyewe umeacha shughuli zako ukaenda kwenye taasisi kama ile ndogo kabisa, inaashiria kazi kubwa na nzuri ambayo unaifanya kwa kushirikiana na, niwapongeze sana na tunafarijika. Na mimi niko kama ni kiongozi wa serikali mwenye dhamana ya kusimamia usalama, tuseme kwamba mnatoa mchango mkubwa sana katika kufanya shughuli za serikali za kusimamia usalama wa nchi hii kuwa nyepesi. Katika Uislamu, uzalendo si upendo tu kwa nchi yako, bali ni wajibu wa kidini ambao umeasisiwa na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akihama kutoka Maka kwenda Madina, alisema kwa uchungu mkubwa, uzuri ulioje ulionao ewe Maka, wewe ni mji na ukupenda sana, na lau sio watu wangu kunitoa kwako, nisingekaa katika mji mwingine usiokuwa wewe. Hadithi hii inaonyesha dhahiri jinsi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na mapenzi na nchi yake. Inatufunza kuwa kuipenda nchi yako ni sehemu ya mafundisho ya Uislamu. Ndugu wanazuoni, kitabu kinachotazamwa leo kimegawanya uzalendo katika aina mbili kuu. Kuna uzalendo wa upofu, blind patriotism, na uzalendo wa kujenga, constructive patriotism. Uzalendo wa kujenga unahimiza mshikamano, uaminifu na mshikamano wa kijamii, huku ukikemea uzalendo wa upofu ambao husababisha chuki, migawanyiko na kuleta uharibifu. Uislamu unasisitiza sana umuhimu wa uzalendo wa kujenga kwa sababu ndio msingi wa kuleta maendeleo na utulivu katika jamii, kama ambavyo aya ya 195 ya Suratul Bakara ambayo inasema, naomba ninukuu, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, na Fanyeni wema kwa watu, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wanaotenda wema. Hii inatufunza kuwa upendo wa nchi ni sehemu ya kutenda mema na ni sehemu ya ibada kwa Mwenyezi Mungu. Hapa kidogo ninaomba nisisitize jambo, na Mufti pamoja na mashehe wote, kama nitakuwa ninateleza katika msisitizo wangu, naomba niombe radhi mapema. Hapa nilizungumzia juu ya umuhimu wa ushiriki wa jamii ya Kiislamu katika kutoa mchango wa maendeleo katika nchi yetu, na huu ndio uzalendo wenyewe, na huko ndio kutenda wema kama ambavyo aya ambayo nimesoma inasisitiza. Lakini kwa mtazamo wangu inawezekana ikawa ni potofu, lakini nadhani bado Waislamu wa Tanzania michango yetu, tunaipenda sana nchi yetu, lakini michango yetu si midogo, lakini si mikubwa sana kama ambavyo ingepaswa iwe kwenye maendeleo ya nchi yetu. Labda nifafanue zaidi, maana naona mashehe wananitazama wanasema anataka kusema kitu gani? Ndio maana nimetanguliza kuomba radhi, kwa sababu mtazamo wangu hauna maana kama ni mtazamo sahihi, unaweza ukakosolewa na nikaelimishwa. Lakini mimi natoa mtazamo huo kwa takwimu. Ninapozungumza maendeleo ya nchi na mchango katika maendeleo ya nchi, ninazungumza nyanja mbalimbali. Ziko nyanja za kijamii, ziko nyanja za kisiasa, ziko nyanja za kiuchumi. Kwa mfano, leo ikiwa kuna daktari wa Kiislamu ambaye anatibu wananchi wenzake, Watanzania wenzake wagonjwa, ana fani hiyo na ubobezi katika fani hiyo ya kutibu, manake anatoa mchango kwa jamii yake na nchi yake kwa jumla yake. Ni sahihi jamani? Ikiwa kuna mwalimu, ikiwa tuna uchaguzi sasa hivi wa serikali za mitaa, ikiwa kuna viongozi wa serikali za mitaa, ikiwa kuna mainjinia na kadhalika, watunga sera, na ili wapate watu hao, kama alivyozungumza Mufti sahihi kabisa kwamba mashehe tuna jukumu la kuendeleza elimu hii, majukumu la kuendeleza elimu hii kwa vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo kuendeleza vizazi kwa nyanja mbalimbali za elimu, elimu ya dini, elimu ya dunia na elimu nyinginezo, ndiko huko kuna kuweza kupata mashehe kama mlivyokuwepo hapa kwa ajili ya kuendeleza jamii inayokuja na kujenga uzalendo. Hali kadhalika wasomi wa fani zingine za kidunia. Sasa wasomi hawa wanaandaliwa kuanzia ngazi za chini, lakini leo nadhani kwa takwimu nilizokuwa nazo mimi, ingawa si sahihi, sijui kama ni sahihi au vipi, zinaonesha kwamba watu wengi wenye fani, au niseme kwamba jamii ya Waislamu katika kushiriki katika mchango kwenye fani za elimu mbalimbali za kidunia si mkubwa sana kama ambavyo ingestahili uwe. Sijui nimeeleweka? Nimeeleweka? Kwa mfano leo unaweza kukuta shule ambayo pengine ni ya Kiislamu ukakuta ufaulu huko mzuri sana. Sasa utegemee vile vile kutokupata huko ndio kwenye msingi, si ndio? Kwa usitarajie kwamba utapata Madaktari wengi, utapata mainjinia wengi, utapata walimu wengi, kwa sababu tayari huku chini tumepunguza idadi. Ndio hoja yangu napotaka kuijenga hapo. Kwa hiyo nadhani sijui kama tungefanyaje, lakini nimeona kwamba nadhani hii inahitajiwa kuongezewa nguvu. Tungeweza kuongeza nguvu katika eneo hili ili mchango, kwa sababu Tanzania hii ni ya Watanzania wote, wenye imani tofauti, wenye rangi tofauti, wenye dini tofauti, wenye makabila tofauti, wanaotokea sehemu tofauti, na kila mmoja mchango wake ni muhimu na unahitajika. Kwa hiyo niliona nilisisitize hilo. Nimepata tabu sana kujenga hoja yangu kwa sababu nataka nisitafsirike vibaya. Ndio maana mimi nachagua chagua maneno hivi. Lakini hasa ninapokuwa mbele ya shehe mkuu inabidi na adabu na heshima. Asije mufti akanielewa vinginevyo. Lakini nadhani nimeeleweka, ujumbe wangu uliotaka kufikisha nadhani umeeleweka. Nimeeleweka eh? Na sio mbaya, haujakera. Basi nashukuru sana, nashukuru sana. Nashukuru sana. Niendelee kuzungumzia kuhusiana na wanazuoni wa Kiislamu wana jukumu kubwa sana la kuongoza jamii kwa hekima na busara katika kuelewa maana ya uzalendo wa kweli. Mafunzo yaliyomo kwenye kitabu hiki yanalenga kumfanya kila Muislamu aelewe kuwa kupenda nchi yake ni sehemu ya dini na si swala la kisiasa. Ndugu zangu wanazuoni, mnapaswa kuendelea kuelimisha umma wetu kuhusu umuhimu wa uzalendo na jinsi gani mafundisho haya yanavyoweza kusaidia katika kujenga taifa lenye mshikamano na maendeleo endelevu. Tunafahamu kuwa Waislamu katika historia walikuwa mstari wa mbele katika kulinda amani na umoja wa nchi zao. Mfano mitume wote wakiwemo Nabii Nuhu alayhi salam, Nabii Ibrahim alayhi salam, inaonyesha jinsi walivyokuwa wazalendo wa kweli kwa kupigania watu wao na kuwaombea amani na ustawi wa nchi yao. Ndugu wanazuoni, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua na kuthamini juhudi za wanazuoni wetu katika kuandaa kitabu hiki na kuendeleza mijadala yenye manufaa kuhusu uzalendo na maadili katika Uislamu. Tumeona umuhimu wa kitabu hiki kwa sababu kinaendana na juhudi za serikali katika kuimarisha mshikamano wa kitaifa na kukuza maadili mema miongoni mwa raia. Napenda kusisitiza kuwa serikali inatoa wito kwa taasisi zote za dini ikiwemo misikiti, madrasa na taasisi za Kiislamu kutumia kitabu hiki kama nyenzo muhimu katika elimu ya uraia na kuhamasisha uzalendo wa kweli. Serikali iko tayari kushirikiana na viongozi wa dini katika kueneza elimu kuhusu umuhimu wa kuwa raia wema na wazalendo wa kweli kwa manufaa ya taifa letu. Na hapa pia niseme kidogo kwamba suala la maadili haliwezi kutenganishwa na uhalifu. Na hili jingine nimesikia tu, hii sina uhakika nalo hili, sina takwimu yote ya kuthibitisha hili. Inawezekana ikawa maneno mitaani. Wanasema baadhi ya watu, kuna baadhi ya baa ikifika mwezi wa Ramadhani zinapungua wateja. Sijui kama ni kweli. Ni kweli. Lakini siku moja hivi majuzi majuzi kulitokea changamoto hapa ya uhalifu, wale vijana wadogo wadogo walikuwa wanaitwa panyarodi. Kwa hiyo nikaenda pale Central nikawa na kagua kagua wale vijana panyarodi. Ukiangalia naitwa sijui Juma Saidi, Abdallah Mohamed, Othman Shaban, Hamadi Juma. Yaani majina ya asilimia kubwa ni ya Kiislamu. Hoja yangu ilikuwa ni jinsi ambavyo unawezaje kutenganisha kati ya maadili na uhalifu, kitu ambacho huwezi kutenganisha. Lakini sasa hoja yangu ya pili hapa ni jinsi ambavyo Waislamu tunatakiwa tuongeze nguvu katika kuweza kuwatengeneza kiroho, hasa vijana wetu waweze kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Na inaonekana kwamba kazi hiyo inafanyika vizuri, tusingekuwa hapa tulipo. Na wala sitaki kusema kwamba nchi yetu haiko salama. Nchi yetu iko salama sana kuliko nchi nyingi zinazotuzunguka na Afrika na duniani kwa ujumla, na ni mfano wa kuigwa. Ni kwa sababu ya nafasi ya viongozi wa dini, nafasi yenu mashehe, mmefanya kazi kubwa sana, lakini hakuna kizuri kisichokosa changamoto. Kwa nimeona leo nitoe haya mifano tuone tu kwamba kuna maeneo kidogo tunatakiwa tuongeze nguvu. Na lenyewe hili nadhani vile vile sijakera. Na hiyo mifano niliyotoa ambayo wenyewe mmekiri inathibitisha hayo. Lakini vile vile wakati tunapoendelea kujadili na kuthibitisha kitabu hiki, ni muhimu tutambue kwamba uzalendo unaanza na sisi wenyewe, kama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, hakika Mwenyezi Mungu atamuuliza kila mchungaji juu ya kile alichokichunga, amehifadhi au amepotea. Nakushukuru sana Mufti. Siku moja nilibahatika kushiriki katika uzinduzi wa kitabu chako. Mufti alitoa kitabu kinaitwa Mmomonyoko wa Maadili, Alaumiwe Nani? Sasa kabla sijafika pale kwenye uzinduzi, nikafikiri leo hapa Mufti anakuja kumlaumu mtu hapa. Sijui ndio sisi tujiandae kuja kulaumiwa. Lakini kumbe nilichokusudia, kama nitakuwa nimekosea, sijakosea, ni kwamba ni jukumu la kila mtu. Ni sahihi kwamba mmomonyoko wa maadili kila mmoja ni jukumu lake, iwe serikali, iwe mzazi, iwe viongozi wa dini, iwe jamii. Kwa si jambo la kutupiana mpira, ni jambo letu sote. Na ndio hii inathibitishwa na hii hadithi ambayo nimeisoma kwamba tukilijua hilo, kama tutaulizwa, kama sisi ni masuli, tukijua hilo, kila mmoja kwa nafasi yake alipo atatambua wajibu na dhamana aliyokuwa nayo na kuisimamia. Na ndiyo mantiki ya kitabu cha Sheikh wetu mkuu ambacho na hakika mmekisoma na mnacho. Hii inatufunza kwamba sisi sote tuna jukumu la kuhakikisha tunachangia kwa vitendo katika kulinda amani, utulivu na maendeleo ya nchi yetu. Napenda kutoa pongezi zangu za dhati kwa mara nyingine tena kwa Sheikh Issa, mwandishi wa kitabu hiki, kwa kazi nzuri na yenye manufaa makubwa kwa jamii yetu. Aidha, natoa shukrani zangu dhati kwa Mwenye Baraka Islamic Foundation kwa kunialika ili nami niweze kushiriki katika jambo hili muhimu. Nilikuwa nasikia tu huyu Shekhe marehemu Shekhe Mwenye Baraka ni nani? Nilikuwa nilisikia juu juu ile jina. Sasa hivi karibuni nilipata bahati ya kwenda kutembelea visiwa vya Ngazija, nikapelekwa kwenye kuzuru kaburi lake pamoja na makaburi ya wanazuoni wengine kama kaburi la Al-Habib Sheikh Umar bin Sumait. Nikawa nimepata hamu na shauku kubwa ya kufahamu hawa watu ni watu gani hawa ambao watu wanatoka dunia sehemu mbalimbali kwenda kuzuru makaburi yao, wamefanya nini? Nikadokolewa dokolewa kidogo historia ya Sheikh Mwenye Baraka. Kwa kweli amefanya makubwa sana, na sijashangaa leo kuona kwamba kuna taasisi inamuenzi, na kwa kweli mnafanya jambo jema sana kuenzi watu waliofanya, walitoa michango mikubwa sana katika maendeleo ya jamii yetu kwa ujumla wake. Nashukuru wanazuoni wote waliochangia katika uandishi na ukaguzi wa kitabu hiki. Ninaamini kitabu hiki kitakuwa ni hazina ya maarifa na mwongozo wa vizazi vya sasa na vijavyo. Na mimi niungane na Mufti ambaye alizungumzia juu ya uzalendo wa kusoma. Kwa kweli ni sahihi kabisa, utamaduni wa kusoma hatuna. Nalimuuliza hapa Sheikh Issa Kitabu chako kiko kwenye mtandao. Akaniambia ndio wanaanzaanza hivi maandalizi. Na hii mambo ya mitandao ndio yamezidi kupunguza ile ari ya watu kusoma vitabu. Kwa hiyo na hakika kama utakamilisha mchakato wa kuingiza kwenye mtandao, vile vile kitasaidia kwa wale wavivu wa vitabu ambao wanapenda kuperuzi kwenye simu waweze kukipata huko. Ndugu wanazuoni, natambua kuwa zoezi la kampeni, nimalizie maanake bahati mbaya mmemwalika hapa mwanasiasa, na kwa hiyo mimi nisiache kudokoa dokoa kidogo ya kisiasa. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa unaanza, hivyo niombe Watanzania wenzangu kushiriki kikamilifu. Tarehe 27 inshallah Mwenyezi Mungu akitufikisha, tujitokeze kwa wingi kupiga kura ili kupata viongozi wa serikali za mitaa watakaosaidia maendeleo ya nchi yetu. Mwisho kabisa, napenda kusisitiza umuhimu wa kuendelea kuombea amani na ustawi wa nchi yetu kama alivyofanya Nabii Ibrahim alayhi salam aliposema, wa idh qala Ibrahim rabbi ja'ali hadha baladan amin warzuqhu Allahu min thamarati man amana minkum billahi wal yawmil akhir, kwenye Suratul Al-Baqara aya 126 ambayo anasema, Mwenyezi Mungu wangu ufanye mji huu uwe na amani na waruzuku watu wake kwa matunda wale wanayomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Dua hii tunapaswa kuzingatia amani na ustawi wa nchi yetu, na hilo linaanza kwa kila mmoja wetu kwa kuwa mzalendo wa kweli. Hivyo basi nawasihi sana kuanza kumwombea Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Lakini nimalizie kwa kusisitiza juu ya umuhimu wa kutoa maamuzi sahihi kwenye uchaguzi unaokuja. Na mimi wakati mwingine vitu kwenye maeneo mawili uzalendo huwa unanishinda. Kwenye maeneo yale yanayohusiana na timu yangu ya mpira, Ubaya Ubwela, hapo uzalendo huwa unanishinda. Lakini kwenye eneo la CCM na mwenyewe uzalendo unanishinda. Kwa naomba hapa mnisamehe tu kwa kushinda uzalendo, lakini una sababu zake. Una sababu zake. Sababu ni kwanza, maudhui ya kilichotukutanisha hapa inasisitiza juu ya umoja, mshikamano, uzalendo, udugu na mambo mengine yanahusu kuwa pamoja na kutokutengana kama taifa. Na sikioni kwa kweli chama kingine niseme nisamehe leo, naomba radhi mara nyingi leo, lakini uzalendo unaponishinda mimi huwa sikioni chama kingine ambacho kinaweza kutuunganisha kama Watanzania tukawa kitu kimoja. Na huo ndio msingi wa kila kitu, msingi wa hata hapa kukutana kwetu leo. Tumeweza kuja hapa kutimiza matakwa ya katiba ambayo yanatoa uhuru kwa watu kuabudu wanachokitaka. Na sisi tumekuja hapa tukiwa salama, kila mtu ametoka nyumbani kwa salama bila bughudha, amekuja hapa. Na haya mambo hayakuja tu hivyo hivyo. Ziko nchi huwezi kufanya kama hivi, kwa nchi ambayo ina mkanganyiko wa watu wenye imani mbalimbali, lakini wanasema tunavyoelewa imeundwa. Kwa hiyo kwa hilo mimi basi nasema hata kama nimesisitiza tukachague, basi tuchague pale ambapo tunaona pametufikisha hapa tulipo. Asante sana kwa kunisikiliza. Ninashukuru sana na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe na mapenzi ya kweli kwa nchi yetu na tuwe raia wema na tuwe mfano wa kuigwa katika jamii yetu. Lazima naomba niseme kwamba Niseme nini? Niseme mkutano umefunguliwa, kitabu kime mkutano uko wazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na tunaamini mashekhe hawa ni waelewa